Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Na mpenzi mtazamaji wa Pwani Habari, habari tulionayo ni mchuano wa kughani mashairi kati ya msoma mashairi wa TBC na msoma mashairi wa hapa Zanzibar. Nani zaidi kati ya wasoma mashairi hao? Basi bila shaka utawaona katika video hizi ambazo zinacheza kwa sasa. Tuwasikilize ili kuweza kuona namna gani walivyokuwa wakitoana jasho katika kughani mashairi ndani ya uwanja wa Gombani, ambapo ilikuwa ni siku ya shairi na ni kuwashajiisha wananchi Pemba kuunga mkono jitihada za wasanii wa ushairi ambao walifanyika ndani ya uwanja wa Gombani.
Njia ipa shauku nilisadifu andiko haswa kwa usiku kabula yangu mauko, neno lake mbaruku liwe akilini mwako, usivivae vikuku katika miguu yako. Zitumie tu akili kwako bado zingaliko, sambi nawe tujadili kujadili ni mwiko, vyema ulishike ili kwako liwe kama mbeko, usivae sarawili za kubana mwili wako. Natamatisha na tano katika yako mitoko, funika yako mikono, sura ya kichwa chako. Haya ni yangu maono, mimi ndiye mume wako. Mke kuwa wazi mno ni kutoa mwaliko.
Kawaida ya waungwana, sisi tunapokutana moja kusalimiana, Tanzania tabia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna mila zetu na tuna salamu zetu, ndio itikadi zetu, ndizo tulivyozoea. Na sasa ninaanza mambo, kina dada hamjambo, washikaji vipi mambo, itikieni mambo kwa tamkie kwa pamoja, kwa wakubwa mlokuja, kwa kweli siweshi mmoja mmoja, wote shikamoni nawaambia. Ana nyinyi wadogo zangu chini ya umri wangu, basi shikamoo zije kwangu, nataka kuwa mkiwa. Nasema kwa niaba kwa shikamoo nimeshiba, basi wote marahaba, kila loamkia. Sasa nije uwanjani niwaambie mazumuni alotutoa nyumbani leo tukahudhuria. Ila mkitaka mambo safi nisilete ukorofi, kwanza pigeni makofi, sivyo ninatimua. Basi makofi nimeyaona nami nashukuru sana. Sasa navianza vina kwa atiba nilopewa leo. Mazumuni yetu katika tamasha letu hili, tamasha letu kwanza limefanikiwa. Kabla kulieleza kwanza nitawapongeza, naomba makofi kwanza wote mlohudhuria. Anza kwa wapendwa ambao ninawapenda, hongera wana Wapemba wote nawafagilia. Kwangu kofiti tunza nimeizabiti, kwanza hongera kwa suti fundi alokushonea. Nimesema mgeni rasmi, nina mambo milioni yanayonihusu mimi na rais wangu Huseni katika Zanzibar. Moja, nina kichecheo tena ninawacha kipepeo kuhusu maendeleo, jamani yametulia. Hapa nimekuja nilikuwa na kitu kimoja nikazania Unguja huku mmesusiwa, lakini ninaamini tangu ninashuka mkoani mpaka barabarani mambo yametulia. Na mimi nitakuwa mimi Pemba si mgeni tokea miaka 90, haki ya Mungu naijua. Hapo uwanja Gombani kulikuwa nyumba gani pale madukani, wala hakuna njia. Njia hii iko moja, wala hakuna viroja, lakini moja kwa moja sasa nawafagilia. Hapa kila kitu kiko fiti, kuna intaneti cheki, majumba tofauti yanang'ara kama jua. Kwa kweli nambari 1, hebu jifagilieni. Asante kaka Huseni bwana kuongoza wanajua. Lakini baba mzazi kwa kupandisha hongera kwa Msimbazi mfukoni naitia. Kama msicheke sana, matumbo yatawauma, bado naleta vina, madakika 2 zimebakia. Mgeni wangu rasmi, mimi mtu wa kusini, mimi kwetu ni kusini kama wako mkoa. Mimi kwetu ni Bwejuu, unavyoniona mguu huu ni uchumi wa buluu, kule wazidi kukua. Sisi mambo ya pwani sisi tunasiamini, tunawaona wageni fedha zinavyoingia. Tena usisemi kwa hila ukasijui wanataka kula, lakini kwa kwetu dola sisi tunazichezea. Lakini kitu ni bora, kwani twapata dola, tunajali mazingira awamu iloingia.
Dada, sina wasiwasi, kuna kitu umemisi, ungegombea umisi ungeweza kuchukua. Mzee nimekuona kwa heshima taazima, ila naenda kusema mama akiulizia. Dada umekuja hiyo, hongereni kwa mtandio mzee wangu, uko mbio bwana, nzuri kofia. Sasa nataka kumalizia, lakini waheshimiwa, kuna tunza ya mjiami kwa mbwembwe nageukia. Baba umependeza, mimi nitakupongeza, nitafagilia Kiingereza sababu nakijua. It is reality that your suit is quality. It is shows that you are a millionaire. Mother, you very smart before I think Mrs. President from Saudi Arabia. Baba, mimi nakupongeza, asante kwa kunitunza kama mwanamume kifriza nawe kinachungulia. Sasa kuna kijana machachari aitwa Albahari. Kaka nakusifia kwa shairi leo siwezi kukubomoa. Basi kabla ya kupata tabu, naanza taratibu jama, namfagilia katibu wetu aliyetulia. Lazima kumpongeza kwa vitu anavyoza, ndo katibu acha kuwaza kitoto kinavutia. Asante babu ndevu, wewe ni babu wa nguvu, nakupa ushupavu nije kwa mheshimiwa. Baba mshiko naondoka, asante kwa kunitupa baba. Mtizame huyu kaka, halafu nitakwambia mwanangu, soma wala usiwasi, wala kuna kitu sisi kijagombea urais unaweza kuchukua. Mimi nimeshakwambia kwa ile ratiba niliyopewa, kama nikiendelea siwezi miaka 100, maana kutunza inapendeza. Rais wangu nataka kumkuza, lakini pili nitunza siwezi kuziachia.
Kunguru kwa njagani hata ule vifaranga, uvichocho kwa ndani na maringo akiringa, uadui majirani tukachukia washunga, mkosefu wa imani si hayo unayopanga. Kunguru kwa njagani hata ule vifaranga. Kunguru kunguru gani kuzidi ipigwe panga, huchinjwi kisu shingoni ukaliwa kwa mpunga, usofa mchuzini hatufuniki karanga. Kunguru kwa njagani hata ule vifaranga. Nane nipo kituoni nami muda na uchunga, silikushiba tumboni vikuku na chunga chunga. Ushibe kwa nyama gani ya kushiba vitatanga? Kunguru kwa njagani hata ule vifaranga.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.